Hello, karibuni tena katika YouTube channel yangu. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga nami, basi jina langu ni Farida Othman. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya, hakikisha una subscribe YouTube channel hii, na siku hii ya leo tutakwenda kuonyesha jinsi gani ya kufanya makeup hii kuanzia ile hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. So, kabla sijaanza kufanya makeup yangu, nikwambie kwamba Facebook natumia Farida Othman, lakini pia hakikisha unanifollow Instagram ni Farida Makeup Artist. Unaweza ukaingia Instagram kisha ukanifollow kama ambavyo nimekwambia ni Farida Makeup Artist. Lakini pia kitu cha kwanza ambacho nataka kufanya, tuende kwanza ukasubscribe YouTube channel yetu, baada ya hapo tutaendelea. Kwa hiyo jambo la kwanza tutaanza kuchora wanja wetu. Nitatumia wanja wa gel pamoja na wanja wa penseli. Hapa ambao unauona. Nitachora mstari ambao umenyooka upande wa chini. Nitachora na upande wa juu. Nitajazia upande wa katikati. Baada hapo nitachora na jicho hili jingine the same. Kwa baada hapo tutashape wanja kwa kutumia concealer. Kwa nitashape na upande wa huko the same. Tutashape na concealer upande wa juu.
Yes, naomba niambie kitu kwamba eyeshadow hii huwa naipenda kwa sababu imejikamilisha. Ukiwa na eyeshadow hii unapata rangi zote za kupoa kama hizi unaziona, lakini pia za kung'aa. Kwa hiyo unaweza ukapaka rangi yako iliyopoa kisha ukamalizia rangi yako iliyong'aa kama mimi ambavyo unaona nimepaka. Kwa hiyo tunaendelea, tutakwenda kupaka wanja chini ya macho. Kwa hiyo baada ya kupaka hapo jicho langu nitaachana na mascara. Hii ni finishing spray, inasaidia makeup inakaa muda mrefu. Yeah. Baada ya hapo nitakwenda kupaka foundation. Natumia Super Stay Foundation. Kama ni mweupe, oh, sorry. Kama ni mweupe utatumia foundation nyeupe, lakini pia kama ni mweusi utatumia foundation nyeusi. Utaisambaza uso mzima. Utasambaza uso wote wote. Sambaza vizuri kabisa, kila sehemu ipatikane foundation yako. Baada ya foundation nitapaka poda, natumia Milan powder. Nitapaka uso mzima pia. Kwa hiyo baada ya poda nitakwenda kupaka highlighter, this one. Nitamix tu rangi zote. Yes. Nitapaka sehemu ya mashavuni. Nitapaka mashavu yangu. Nitapaka na juu ya mdomo. Na kwenye mshipi wa pua hapa. Yeah. Kwa hiyo baada ya hapo nitapulizia finishing spray yangu tena. Jamani, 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 what happened? Hii inasaidia makeup inakaa muda mrefu. Then tutakwenda kwenye lipstick. Nilikuwa nimemiss sana red lipstick. So sijapaka sana siku nyingi lipstick ya red. Kuna kama ina shout sana. Mazoea nude hizi. Tashape na upande wa juu the same nilivyo shape upande wa chini. Yeah, kwa hiyo baada ya hapo nitaweka vimng'ao vyangu hivi stone tu, ni stone ambazo zinatumika katika kucha za gel. By the way, sijuagi gundi niweke gundi, lakini natumia maji. Haya. Kwa hiyo nagusa then naeka. Yo. Kwa it depend utaamua wewe unataka uweke design gani, labda kama ni kaua unachora. Yeah. Yes, kwa hiyo baada hapo this is our final look. I hope umeenjoy the video, lakini pia umejifunza. Nazidi kukusisitiza kwamba usiondoke bila kusubscribe YouTube channel ya Lea.